Baada ya timu ya Yanga kupata ubingwa hivi karibuni na kufanya maandamano kwa kutumia gari lenye muundo wa ghorofa, mashabiki wa timu hiyo wilayani Ludewa mkoani Njombe nao wamefanya maandamano kwa msafara wa magari mbalimbali ikiwemo gari iliyofanywa mfano wa gari ya ghorofa, huku lengo likiwa ni kushangilia ubingwa na kuhamasisha wanachama kujisajili. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo.
Lengo ni hamasa kubwa kwa ajili ya kupata tawi wilaya ya Ludewa. Ndio maana tumejumuika kwa pamoja kuhamasishana kuendelea kupata wanachama zaidi na kusaidia klabu yetu kuendelea kiuchumi.
Kuhitimisha ubingwa, kusherehekea ubingwa wetu wa 28, na ilikuwa wanatusumbua sana watani wetu Makolo, lakini kwa sasa hivi tulivyochukua na uhakika tunavyoadhimisha leo ni moja kwa moja wachukui tena. Hiyo ni miaka 10 ndio watakuja kunusa, na sijui kama itakuja kutokea.
Tumefurahi sana kwa mabingwa. Miaka mingapi? Miaka 4 sasa tujachukua ubingwa. Tumefurahi sana kwa mabingwa. Na tunafurahi sana na Simba na tusapoti.
Tunasherehekea, tunafurahia, tunashangilia timu yetu kutoa ubingwa. Ninaposema kutoa ubingwa ni kutoa ubingwa kwa kishindo. Wenyewe mmeona tarehe 7 ilikuwa ni nini, zawadi mbalimbali zimetolewa na Yanga. Mmeona ubingwa wa nchi unbeaten, bila kufungwa.
Kwa tukio letu leo nafurahi sana kwa sisi kuchukua ubingwa, kwa maana kuchukua kombe la NBC Premier League na kuchukua Azam Federation Cup. Sisi kama wanachama Yanga tunafurahia na ndio maana leo tunajipongeza kwa siku yetu ya leo.
Sisi katika wilaya ya Ludewa tunaiwakilisha Yanga, timu kubwa ambayo imechukua makombe mara 28. Tuko vizuri, tuko fiti kama kawaida, tunaikubali ile ile.
Katika shamra shamra hizo za maandamano, mashabiki wa Simba nao hawakuwa nyuma katika kuwaunga mkono watani wao wa jadi.
Hapa kwa sababu mpira sio uadui, mpira ni kufurahi, mpira ni upendo, na hawa ni watani zetu wa jadi ambao tunatamani wao mwisho kwenye ligi, lakini sio washuke daraja. Kwa hiyo kwa nini tusifurahi nao? Na kwa nini na mwaka jana tulikuwa nao pia kwenye tukio letu ambao sisi tulichukua vikombe karibia vyote. Kwa hiyo ni jambo jema, nafikiri jambo ambalo lina ushabiki wa kiungwana sana sisi kuwepo hapa au mimi kuwepo hapa.
Leo nimeungana na wenzangu katika kusherehekea siku yao ya ubingwa. Mpira ni mchezo ambao kidogo burudani. Hatuna ugomvi, hatuna nini, kwa sababu mwisho wa siku tunaunganisha watu pamoja. Tunaendeleza ni kuendeleza tu upendo. Kwa hiyo mpira sio ugomvi.
Baada ya maandamano hayo, wanachama hao walikutana na kufanya hafla ya pamoja huku wakimwagilia mioyo, ambapo hafla hiyo ilihudhuriwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa, Sunday Deogratias, ambaye pia ni shabiki kindakindaki wa timu hiyo, na aliwataka mashabiki wote wa timu hiyo kujisajili kwa wingi ili waweze kufungua tawi.
Wanachama wenzangu wa Yanga, niwaombe mambo machache. La kwanza, tuendelee kujisajili. Wale ambao hawajapata fursa ya kujisajili, naomba tuendelee kujisajili. Na sisi tunataka na tuna hamu sana hapa Ludewa tuwe na tawi. Tuwe na tawi, sababu masuala ya kuchangia sisi tuko hapa Ludewa tunaenda kuchangia Njombe haifai. Tunao wanachama wa kutosha. Naomba ambaye hajajisajili ajisajili ili wapatikane angalau wanachama 100 kuanzia. Na mimi naamini kwamba hili linawezekana. Tumeelewana? Na bahati nzuri mwanachama mwenzangu hapa anasema watajie bei ya kujisajili. Gharama ya kujisajili ni shilingi 29,000, lakini pia kuna shilingi 2,000 kwa ajili ya tawi. Kwa hiyo mimi naamini tunaweza, kama tunaweza tukatoa michango mingine tukafanya mambo mengine, kwa nini tusijisajili? Na manufaa ya kuwa na tawi yako mengi. Manufaa ya kuwa na tawi yako mengi. Tukihitaji kumuita kiongozi yoyote mkubwa wa Yanga, lazima tuwe na tawi. Na tayari tulishaongea na aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga Dr. Msola, alisema yuko tayari kuja kuzindua tawi letu.
Mathan Chalamila ni mwenyekiti wa mashabiki wa Yanga wilayani humo. Hapa anatoa kauli yake juu ya usajili na uwepo wa tawi.
Lengo letu kubwa ni kuhakikisha Ludewa tunakuwa na tawi la Yanga ambalo litakuwa na uwakilishi katika klabu ya Yanga kwenye mkutano mkuu. Hiyo ndio lengo la msingi.
Kwenye vikao. Kwanza, ushiriki kwenye vikao imekuwa ni shida. Hilo niwaombe sana wanayanga. Uhai wa tawi, uhai wa klabu ni kila mwanachama kushiriki katika kikao. Kikao kinakuwa na muhimu kwa sababu tunapata mawazo tofauti ambayo mwisho wa siku yanatujenga tuweze kufanikisha kile ambacho tunatakiwa tukifanya. Kwa hiyo niombe sana tunapoita kwenye vikao basi tujitokeze. Najua tunakuwa na shughuli mbalimbali, lakini udhuru mtu si dhambi kwamba kuna udhuru ambao unafahamika, lakini si tu kwamba mtu anasema tu ashiriki, lakini hakuna sababu yoyote ya msingi ambayo anaitoa. Ni lazima sisi tujisajili, kila